Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza awali ya yote ni budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo tukaweza kuamka tukiwa na afya njema na uzima kabisa. Niwashukuru sana viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwanza kwa namna wanavyoendelea kuiongoza nchi hii, namna wanavyowatetea wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano na namna wanavyowaunganisha Watanzania na kuhakikisha kwamba wanawasaidia na wanawafanyia kila lile jema la Watanzania na kuona kwamba maisha yao yanazidi kustawi. Ndugu wananchi, tarehe 25 kutakuwa na kongamano kubwa linalohusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na kongamano hili matarajio yetu kuwashirikisha wana wa vyuo vikuu, watu wa taasisi mbalimbali kubwa, lakini tunatarajia jumuiya hizi za kisiasa, lakini kama haitoshi tunataka kuwaona wahadhiri wanashiriki. Na tukio hili nalo, kongamano hili litafanyika, tunatarajia kulifanya hapo ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil. Kama tunavyofahamu, jambo la mjini hakuna jambo dogo. Tunatarajia kuwa na watoa mada wakubwa maarufu duniani, tutakuwa tunao hapo. Tunatarajia kuwa na PLO hapo, Profesa Patrice Lumumba tutakuwa tunaye hapo, na yeye atatoa mada moja, muda usiopungua nusu saa atautumia profesa hapo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wale madaktari, maprofesa, wataalamu mbalimbali, wana vyuo vikuu, wasomi, msomi mwenzao atakuwepo hapa mkoa wa Mjini Magharibi. Ni bahati ya kipekee sana, ni very rare kumkuta kwa upande wa Afrika mtu huyu kuja kufanya public lecture. Lakini tutakuwa pia mtoa mada mwingine maarufu, mzee wetu gwiji katika muungano, mzee anayefahamu mambo mengi sana, mzee wetu Steven Masatu Wasira atakuwepo na yeye pale, na yeye atakuwa na mada moja kubwa sana inayohusu masuala ya muungano. Lakini pia tutakuwa na mbobezi mwingine na yeye, kaka yetu, mzee wetu Balozi Hamza atakuwepo hapo kushirikiana na watoa mada wawili niliowataja. Na hapa napo tumepata bahati kubwa sana na heshima kubwa, maana watu wakubwa lazima ipate mtu mkubwa. Kwa hiyo kwa watu wanaokuja kutoa mada, tumeona inastahili na shughuli iwe na heshima zaidi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atakuwa mgeni rasmi siku ya shughuli hiyo. Matarajio yetu, anaweza ikawa ikimpendeza Mheshimiwa Rais, basi yeye tumuombe kuwa awe ndo mwenyekiti. Sasa ukiangalia hiyo timu hapo, ni dhahiri kwamba siku hiyo watu wanaokaa kufikiri wanatakiwa watulie kweli kweli ili kusikiliza hoja na kuona wanazichangia kwa kiasi fulani. Watu watapata fursa kutoa maono yao pia. Lakini tarehe 26 sasa kwetu itakuwa ndio siku ya kilele. Kilele na kilele tunatarajia kukifanyia Maisara pale asubuhi. Siku hiyo pia tunataka mzee wetu, kwa sababu atakuwa yupo Zanzibar, tumpe fursa pale Profesa PLO Patrice Lumumba at least asalimie Wazanzibari, lakini tusikusalimia, azungumze neno pale kabla sijazungumza mimi kama mgeni rasmi. Kufanya hivi ni kuwathamini wageni wetu hawa wanapokuja, na ni watu adimu kuwapata, hasa katika nyakati kama hizi za harakati hizi za ukombozi wetu wa Kiafrika katika karne ya leo. Na sisi kama mkoa tumepokea kwa furaha kubwa fursa hii tuliyopewa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wenzake Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na wengine wote, wakaona viongozi wetu wakubwa hawa wa kitaifa kwamba jambo hili kitaifa sasa likasherehekewe kwenye ngazi ya mkoa. Kwetu ni furaha, kwetu ni faraja, kwetu limetupa heshima kubwa sana.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. Minitalk, just do it.